Radhi sana, nilipata changamoto kidogo zilizonifanya nishindwe kufika kwa wakati, lakini taarifa hii niliipata jana kutoka kwa katibu hapa Ngebene akiniomba leo nije nifungue semina, na mimi niliipa umuhimu mkubwa sababu siku ya leo viongozi wa kata na wilaya wote tulitakiwa tuwe Kigamboni, katibu mkuu anakuja. Lakini niliipa umuhimu pia hii semina kwa sababu nilikuwa nasema ngoja nikaungane na Wanambagala nikaone kile kitu muhimu ambacho leo wanafanyaje wanakipata, kwa maana ya semina ya ufugaji wa kuku. Lakini la pili, niwapongeze viongozi wetu waliotafakari kwa kina na kuona tupate semina ya ufugaji. Ufugaji kuku ni mzuri kwa kweli. Mimi nishawahi kufuga. Naomba na nyinyi niwatie moyo. Siku ya leo hamkuipoteza, yani mmekuja kuweka kitu chenye manufaa sana. Ninaamini mwalimu atakuwa amewapa mafunzo mazuri na bado anaendelea, maana nimeambiwa mko katikati. Lakini mimi nitataka niwaambie mambo matatu muhimu ambayo mnatakiwa muyazingatie katika ufugaji wa kuku. Kitu cha kwanza katika ufugaji wa kuku, kwanza uwe na mapenzi na lile jambo lenyewe la ufugaji. Ukiwa na mapenzi nayo utafanya kitu kizuri. Usiseme tu kwamba nimekuja, nimepata elimu na mimi nitajaribu kwa sababu fulani anafuga. Hapo utakuwa huwezi kufanya kitu kizuri. Tusiweke kwa kuigiza ama kwa kuona mwingine kafanya na mimi ngoja nijaribu. Hapana. Liwe ndani ya moyo, yani wekeni mapenzi. Ukiweka mapenzi, ili jambo utalifanya kwa usahihi, kwa sababu ni kitu chako mwenyewe ambacho ndani ya moyo wako umeona kwamba kitanisaidia. Kitu cha pili, elimu ambayo ndio leo hii mnaipata. Taka kufuga kuku lazima upate elimu na ujue unaenda kufuga kuku aina gani. Unaenda kufuga kuku chotara, unaenda kufuga kuku wa kienyeji, unaenda kufuga kuku aina gani. Kwa hiyo lazima upate elimu. Lakini pia ujue banda langu litachukua kuku wangapi. Lakini pia ujue kuku huyu akifika muda gani anahitaji chanjo. Kwa hiyo elimu pia ni muhimu katika swala zima la ufugaji wa kuku. Na mimi nishukuru walioona mbali kwamba tufuge lakini tupate elimu. Kwa hiyo hapa ni pa kukazania sana, kupafahamu vizuri. La tatu ambalo ni la muhimu, nidhamu ya ufugaji wa kuku. Haya mambo matatu ukiwa nayo utakuwa mfugaji mzuri. Nidhamu ya ufugaji wa kuku ni muhimu mno. Isiwe unafuga kuku lakini kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15 hujawahi kwenda kwenye banda la kuku, unaagiza tu. Haujui kuku wanaendeleaje. Haujui kuku wamekufa kwa magonjwa gani. Kwa hiyo mapenzi ya ufugaji yawepo kutoka kwa kila mmoja, lakini la pili elimu ya ufugaji, lakini la tatu nidhamu ya ufugaji. Haya mambo matatu tukiwa nayo, ninaamini tukitoka hapa tutaenda kufanya ufugaji ambao wenye tija. Na usiangalie mwenzio kaanza na kuku wangapi, angalia wewe unaenda kuanza na kitu gani. Kile utakachoanza nacho ndicho kitakachokuja kukupa morali ya kuona siku nyingine uweze kuongeza. Baada ya kusema hayo, katibu hapa kati ananipa ABC kilichokuwa kimefanyika, alinieleza kwamba humu ndani kuna mabalozi, yani kuna viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya shina. Na sijajua kwamba mliamua kwamba hao watu wapate elimu kila mtu akafuge peke yake, au mlitamani watu wafuge kwa umoja. Hicho sijakifikiria kwa haraka haraka. Kama unaenda kufuga mwenyewe, haya mambo matatu yazingatie. Kama unaenda kufuga kwa Vikundi, mambo matatu hayo izingatie. La kwanza mimi nalipokea na nitalifanyia kazi kuhusiana na swala zima la mikopo. Mtu aweze kupata mkopo, aweze kufuga. Na akifuga mwenyewe jambo litaenda vizuri. Kwa hiyo mimi pale penye mkopo nafuu nitamjulisha katibu ili tuweze kufanya kitu kizuri. Lakini pia yawezekana tukitoka hapa tukapata maarifa ya kwamba tuungane, tuwe kwenye kikundi hata cha watu wachache wachache, kila mmoja afuge. Alafu hata mkiwa mko vikundi 10, alafu wote mnafuga, haina shida. Soko la uuzaji wa kuku lipo. Yaani katika biashara ambayo soko ipo ni kuku. Kuku soko lipo kweli kweli. Siku moja nilikuwa naongea na kina mama wa Mbande kule Kisewe. Wanafuga kwa wingi, lakini wale kuku wao, kuna kuku wanaenda stereo, lakini kuna kuku anawapeleka Kisutu. Ila soko la Kisutu lazima kuku awe na uzito fulani, awe na ukubwa fulani. Kwa hiyo kuna kuku wanabeba wanapeleka Kisutu, kuna kuku wanapeleka wapi? Stereo, kuna kuku wanapeleka rangi tatu. Kwa hiyo ni soko lipo. Ni wewe tu kuwa na mapenzi, uwe na elimu ya ufugaji, lakini uwe na nidhamu ya ile ufugaji wako. Yawezekana unafuga kuku wa mayai, hujui unapata tray ngapi wewe kwa muda gani. Ukimwachia mtu kila siku, inawezekana mtu akawa anaokota kila siku akatamani awe anakaanga mayai ama anachemsha, na wewe hujafika kwenye lile banda, mambo yatakuwa hayaendi vizuri. Na pia ikifikia wakati endapo mtajikuta mmeamua kuwa kwenye vikundi, katibu utanijulisha. Wakiwa kwenye vikundi na mimi nitapita walau kidogo kile nilichokuwa nacho nitasupport. Nitasupport. Wewe sema tu leo kikundi fulani kipo, nitasupport kwa hali na mali kuhakikisha mambo yanakwenda. Kina mama oye, kina baba oye. Mimi nisiwe mzungumzaji sana, kwa sababu hapa naona kuna mambo mazuri yalikuwa yanaendelea, niaache yaendelee. Mimi mawili yangu ambayo nimeona ya muhimu ni yaseme ni lile la mikopo, na mkishaji organize mkianza kutaka kufuga mnishirikishe, na mimi nitajitoa kuhakikisha mambo yanaenda.